Oho, ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri imefika. Kwani nyinyi mnasemaje?
Sisi yani tunasema tunawasubiri kwa hamu. Yani sisi ndo yani leo tunawasubiri kwa hamu. Tunaambia waje. Tena waje, tunawasubiri kisawa sawa. Yani leo wanakufa hizo bila. Hatuna wasiwasi wala nini.
Kitu gani kinakupa jeuri hiyo?
Mimi sinaiamini timu yangu. Timu yangu naiamini na naikubali na wachezaji wangu nawakubali. Hapa Tuisila Kisinda, hapa Bukoko Tonombe. Hapa Kalinyo. Utasemaje tena hapo?
Changamka mapema.
Asubuhi tu. Kwa sababu najua mtani leo anakufa.
Wapiga na kipenzi kabisa.
Yani lazima niwapigie kipenzi ili wajue sisi leo tunawamaliza tu. Wao watape wafanyaje, lakini leo wanakufa.
Wanakuita nani hapa?
Mimi naitwa Mwajuma Bendera.
Ni kiongozi?
Mimi hapa ni mshangiliaji. Au mimi ni mwenyewe. Au
mwenye tawi lake.
Mwenye tawi lake yani. Mimi ndo mwenye tawi langu.
Nafikiri hii ndio sehemu ambayo tumekutana na mashabiki wa Yanga wa kike wengi zaidi. Ehe. Oho. Wanakuita nani?
Dada Ray.
Wacha wewe. So sio kwa kujishongondoa huko.
Lazima tujishongondoe yani leo mapema tu.
Hamna ngapi?
Hakuna cha amna. Yani tumeonea huruma. Labda mbili. Yani hapo tumeonea huruma. Lakini kuendelea huko.
Ehe, bibie.
Naitwa Mary TZ kutoka tawi la Mbezi Terminal. Mambo ni moto. Yaani leo mpango wetu ni moja tu cha nguruwe watoto kibao.
Cha nguruwe.
Kimoja cha nguruwe watoto kibao.
Yanga. Watoto wazuri wote wako Yanga.
Bibie.
Maraba, ujambo?
Unaitwa nani?
Naitwa Happy.
Unataka kuniambia leo Simba ngapi?
Simba anakufa. Yaani kifo akichagui. Akifa moja, akifa mbili, lakini itapendeza kama akifa tatu. Tatu. Kavu.
Kavu.
Kabisa, kavu. Yaani hapa kwenyewe niko mkavu. Na yeye afe kavu.
Bana, tuambie unaitwa nani na namna ambavyo mmejiandaa kwenda kuisupport team.
Kwa majina naitwa Rashid Asedi, ni katibu wa tawi la Yanga Mbezi Terminal. Kiujumla tumejiandaa kwenda kusupport timu yetu kwa sababu timu ni nzuri na tumejiandaa vizuri, na upande wa useme uongozi umefanya kazi yake, kilichobaki ni sisi mashabiki na wanachama kwenda kutoa support yetu uwanjani.
Bana, ni kundi lenu linaonekana kuwa na pisikali nyingi kweli kweli. Mmezingatia nini jamani kwenye
Kilichozingatiwa kikubwa, uongozi wa tawi upo vizuri. Sasa ukishakuwa na uongozi mzuri, kila mmoja atapenda awe na wewe kwenye sehemu moja, ili kwamba kwa sababu wanaona kila kitu kinaenda sawa, hakuna kinachopindishwa, yani kila kitu kwenye tawi kimenyoka.
Mmenivutia.
Karibu sana.
Atoki.
Haya, asante sana.
Akitoki mtu wala